You're bombing like a bomb with Giant Man.
Hii ni website ya Netflix na unaiona hapo ni picha ya Arnold Schwarzenegger, na taarifa hii inasema hivi: Netflix wamemappoint Arnold Schwarzenegger kuwa Chief Action Officer, yani huu ni afisa mtendaji mkuu wa Netflix, na hili ni dili ambalo wamelitangaza rasmi siku ya jana kupitia kwenye website hii, na kwenye maelezo yao wamesema hivi: hakuna mtu ambaye anaweza utendaji kama Arnold Schwarzenegger, na ndio maana tuna furaha kubwa sana kumtambulisha Arnold kama afisa mtendaji mkuu wa Netflix. So kama utahitaji kuwa mtu wa kwanza kupata TV series na filamu mpya kama Fubu ambayo Arnold mwenyewe ameweza kuhusu, lakini ujio wa Extraction 2, season mpya ya The Witches ambayo amehusu Henry Cavill, filamu kama Heart of Stone na zingine, Arnold yupo hapa kuhakikisha kuwa unapata vitu ambavyo ni bora upande wa series na filamu ulimwenguni. So hii ndo role ambayo Arnold Schwarzenegger atahusu katika utendaji kwenye kampuni kubwa sana ya filamu kwa sasa ambayo ipo kwenye ushindani mkubwa kiulimwengu, na yeye atahusu kama mtendaji, na ufahamu tu amepewa kazi hii kubwa akiwa na umri wa miaka 75 kwa sasa, na inamwongezea kitu kwenye portfolio yake ukiachana na hiki ambacho kwa sasa atakifanya kupitia Netflix. Amefanya vizuri sana kwa muda mrefu kwenye masuala ya filamu, lakini pia upande wa bodybuilding amehusu kwa muda mrefu akiwa na mafanikio makubwa tena professional. Na sio hapo tu, amewahi kuhusu kama mwanasiasa kwa kuwa gavana wa California huko nchini Marekani kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka wa 2011. Ukumbuke kuna mtandao, alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo unapata jibi za kutosha, hakuna makato ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na ukijiunga bando kwa M-Pesa hii leo utarejeshewa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.